Karibu kwa mara nyingine tena kwa Chef Goza, na kama ilivyo ada nilivyokuambia tu, ukiwa bachelor hautakiwi kula kinjanjaa siku zote, like kama unakula tu ili mradi unakula. Kuna wakati ukiwa bachelor vile vile unaweza ukapika vitu vizuri alafu ukafurahia vile vile kile ambacho unakikula. Unaweza ukajipendelea na ukiwa nyumbani kwako, alafu bei rahisi kabisa na vitu kama hivyo, ukaweza kufaidika na msosi wako ambao umeupika mwenyewe kutoka nyumbani. Na hasa kwa wale ambao wanaishi nchini Marekani, maisha yanakuwa magumu sana, misosi sio kivile. Kwa hiyo unajikuta unakula vitu usivyotaka, unakula kile ambacho unachokipata. Lakini kwa sasa mimi naweza kukufundisha tu ule kile ambacho unakitaka kwa kukipika kutoka kwenye maeneo tofauti tofauti. Leo tunapika ndizi nyama zenye nazi. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ambacho tunaenda kukifanya kwa sasa, kabla sijakuonyesha matayarisho mengine, tunaenda kuchemsha nyama. Nyama yetu kama ilivyo kawaida tumeikata vipande vipande. Mimi huwa sipendi nyama ya mifupa mifupa, lakini kama unapenda nyama ya mifupa unaweza ukachukua nyama ya mifupa na vitu kama hivyo ukaweza kuikatakata fresh, alafu ukataka kuichemsha kwanza kabla ya kuweza kuitia kwenye hizo ndizi. Kwa hiyo kitu cha kufanya unaikatakata, alafu baada ya hapo, kwa mimi nimeweka mbwembwe kidogo, lakini muhimu tu unaweka kitunguu swaumu, alafu unaweka tangawizi, alafu vile vile unaweka, nimeweka majani fulani hivi yanaitwa oatmeal, alafu nimeweka binzari kwa ajili ya kuweza kuchemshia pamoja na ndimu na chumvi. Hii unachemsha moja kwa moja, alafu baada ya hapo unaweka kwanza huweki maji, unachemsha kwanza ichanganyikane yenyewe, na baada ya hapo unaenda unatia maji kidogo yapatikane ya mchuzi, ambapo baadaye utaweza kuutumia kwenye ndizi. Tunautumiaje baadaye kwenye ndizi? Kaa hapo hapo usiondoke. Mimi naitwa Chef Goza. Twende sasa. Nilikutonya leo kwamba tunapika ndizi nyama, na nikakwambia tu cha kwanza nikakuelekeza ni jinsi gani ambavyo unaweza kuichemsha kwanza nyama yako kabla ya vitu vingine kuendelea. Alafu baada ya hapo maandalizi mengine yanaendelea. So leo kwenye ndizi nyama mimi nataka tu nikupe vitu ambavyo tunaweza kutengeneza ama kufanya ndizi nyama iwe ndizi nyama. Kuna step 10 ambazo unatakiwa kuzifanya kuweza kupika. Mimi naanza step ya kwanza kabisa, unaweka sufuria yako kwenye moto. Ya pili unaweka mafuta. Ya tatu unaenda kuweka kitunguu maji, au sio, na kikanga fresh kabisa. Alafu utaweka kitunguu swaumu, step ya 4. Step ya 5 utaenda kuweka nyanya. Alafu step ya 6 utaenda kuweka zile spice ambazo unataka kuzifanya, kama hivi mimi na ground cumin na masala na nini na vitu kama hivyo na flavor, utaenda kuweka hapo kwenye step ya 6. Alafu step ya 7 utaenda kuziweka ndizi. Alafu step nyingine unaenda kuweka nyama pamoja na mchuzi wake. Alafu unaweka na maji ili ndizi ziweze kuiva fresh. Zikishaiva fresh, step inayofuata sasa unaenda kuweka nazi. Hiyo ni step ya 9. Step ya 9 ukishaweka nazi, step ya 10 unaenda kuweka sasa zile hoho zako za rangi rangi na nini. Ndio step ya 10, unafunika vitu vimechemka, chakula kimekwisha iva. Ni step 10 ambazo unaweza ukazifanya kwa ajili ya kupika ndizi nyama. Sasa mimi nataka tuende step moja baada ya nyingine katika kutengeneza ndizi nyama yenye nazi. Naitwa Chef Goza. Weka vitunguu maji. Na baada ya vitunguu maji hapa unavikoroga, sio mpaka vibadilike rangi. Hivi vinatakiwa tu kutepeta japo kidogo tu. Vikishatepeta tunaenda kwenye step ya pili. Kwa baada ya vitunguu vyako kutepeta, step inayofuata unaenda kuweka vitunguu swaumu pamoja na tangawizi. Mimi nitatumia tangawizi ya kutwanga kwa sababu ya unga, kwa sababu tangawizi ya kutwanga sina. Kwa hiyo nitatumia tangawizi hapo kidogo pamoja na vitunguu swaumu kuweza kukaanga vitunguu vyangu. Kwa baada ya hapo unaweka nyanya zako kabla mambo mengine Hajakaa sawa na nini. Kwanza unaweka nyanya alafu utakuja kuweka karoti. Mimi nimetumia nyanya moja kwa sababu ndizi hazihitaji nyanya nyingi sana. Kwa hiyo nimetumia nyanya moja tu kwa sababu ndizi hazihitaji nyanya nyingi sana. Kwa hiyo step hii pamoja step ya spice itaenda kuwekwa na karoti ambazo niko nazo hapa. Yeah. Alafu hapa utaacha dakika kadhaa kama dakika 2 hivi ili nyanya ziive. Baada ya nyanya zako kuiva vizuri, hii step nyingine sasa unaenda kuweka viungo vyako ambavyo au spices zako zote ambazo unataka uziweke kwenye ndizi zako. Mimi nazo unaweka karoti zako pale, ndio ukishaweka karoti zako pale. Haya majani mimi nitayaweka mapema kwa sababu huwa napenda yaive. Mimi haya majani nitayaweka wakati huu, lakini unaweza ukaweka mwanzo au mwisho wa mapishi yako. Hapo sasa ndio unaenda kuweka ndizi. Unaenda kuweka ndizi zako, uzikaange vizuri na hutakiwi kuzikoroga sana. Ndizi zangu kwa muda nazichanganya ziingie viungo. Ndizi za mwanzo unachanganya ziingie viungo. Hapa nitazigeuza kwa sababu sijaanza kuzipika. Kwa hiyo ndazikaanga kwanza hizi ndizi. Ukishazikaanga hizi ndizi sasa hapa ndo sehemu ambayo utaenda kuweka nyama pamoja na mchuzi wake. Unaenda kuweka nyama pamoja na mchuzi wake. Unaweka mchuzi kidogo. Kwa hiyo nitakachofanya nitaenda kuongeza maji ya moto kidogo ili hivi vitu vianze kuiva. Umeona mchuzi umekuwa mdogo, kwa hiyo nitaongeza maji hapa ili hivi vitu vianze kuiva, kwa sababu mchuzi wa supu ya nyama ilikuwa kidogo. Pia tutaenda tutaonja chumvi kidogo kama imo, unaweza ukaongeza. Hapa moto unakuwa mkali kidogo.